Yes, of course, mimi tayari karibu jioni yangu na Salama Ngati pia na story namna ambavyo wameona mechi mbili zimechezwa shirikisho barani Afrika kati ya RS Berkane na Simba Sports, lakini pia Young Africans wao wameshatinga hatua ya fainali. Jana walitanga pale baada ya kumfunga JKT Tanzania. Wanamsubiri mshindi kati ya Singida na Simba Sports Club ili kukutana naye mchezo wa fainali. Salama kwema?
Kwa mambo niko vizuri
Fresh, uko poa? Mzima kabisa.
kabisa.
Tumeshuhudia fainali ya mkondo wa kwanza Simba dhidi Berkane dhidi ya Simba, tumepoteza kwa idadi ya goli 2. Kama taifa tunarejea nyumbani. Kipi tahadhari yako kwa wanasimba na nini ulikiona ambacho Simba anatakiwa kurekebisha ili kuhakikisha kwamba kombe linabaki kwenye ardhi ya Mama Samia?
Tahadhari ya kwanza ni Simba kuto kuruhusu goli na ni ya msingi sana. Lakini jambo la kuzingatia ni Simba kufunga magoli ama kutumia nafasi ambazo zitengeneza kubadilisha kwenda kuwa magoli. Wafunge kadiri ya idadi ya nafasi ambazo wanazitengeneza, kwa sababu ndio mtihani wa Simba hapo ulipo. Tulipofikia sasa hivi tuweze kutumia kauli ya timu ya safu bora ya ulinzi itakusaidia kushinda mataji, timu ya safu bora ya ushambuliaji itakusaidia kushinda mchezo. Hatupo kwenye hiyo state. State ya kusema kwamba kutumia ile kauli ya timu ya safu bora ya ulinzi itakusaidia kushinda mataji au timu ya safu bora ya kushambulia itakufanya ushinde mchezo. Hizo ni kauli ambazo zinatumika pengine labda kwenye ligi au kwenye zile hatua za makundi, lakini ni mechi ya mtoano ambayo ukipigwa umeenda ndio mechi hiyo moja. Kwa hiyo katika vitu ambavyo Simba anatakiwa kuzingatia, kwanza asiruhusu goli ili kupunguza mlima wa kupanda, lakini la pili la muhimu atumie nafasi nyingi zaidi ambazo anazitengeneza kufunga magoli kadri ambavyo anaweza, kwa sababu lazima ashinde ili akaribie kuchukua taji. Nafasi iliyopo sasa hivi, sare yote ile inampa nafasi Berkane ya kuchukua ubingwa. Matokeo namna yote yale ya Berkane kuruhusu goli, inaweza ikawa sare amini kupata goli Berkane, inaweza ikawa sare ya 2-2 labda, au Berkane akapata goli moja, bado inamfavor yeye kuwa katika nafasi nzuri ya kuchukua. Maana yake ni kwamba Simba hatakiwi kuruhusu goli, na kama ataruhusu basi afunge magoli mengi kuzidi yale kwa ujumla wake aliyofunga Berkane, kwa sababu bado Afrika goli la ugenini linatumika. Kwa hiyo Simba yupo kwenye hiyo pressure, hana chaguo zaidi ya kushinda hiyo mechi kwa idadi ya magoli mengi zaidi ya yale ambayo Berkane amefunga au atafunga.
Lakini Simba tumeona kwenye msimu huu kwenye shirikisho amekuwa akifunga idadi mwisho ya mabao mawili, havuki zaidi ya hapo, lakini pia amekuwa akitengeneza nafasi nyingi sana. Mchezo wa juzi umekuwa na tofauti kwa upande wa Simba, hawakupata on shot target yoyote. Watu inazidi kuwachanganya.
Kila kitu ni mpango. Kila kitu ni mpango. Mpango wako ukiwa vizuri dhidi ya mpinzani wako unaweza kufanikiwa. Mpango wako ukiwa vibaya, mpinzani wako akuotea lazima akuadhibu, ndio kilichotokea. Lakini Simba ameonekana kuwa bora sana kwenye matukio na kucheza mechi za mtoano kwa msimu huu tofauti na misimu mingine yote ambayo amecheza katika ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho. Tutakuwa mashahidi hapa. Simba amecheza robo finali zaidi ya 5, lakini msimu huu ndo amevuka kwenda nusu. Simba amepata goli moja kwenye nusu finali, goli limempeleka finali. Maana yake hata namna ya ku-approach mchezo imekuwa tofauti na misimu mingine. Kwa hiyo kwa upande wangu nadhani haiwezi kuondoa uhalisia kwamba Simba na udhaifu katika ile eneo la kushambulia, kiasi ambacho mechi iliyopita dhidi ya Berkane kushindwa kupata on target au kufunga goli, kwa sababu ni changamoto ambayo wanayo hata kwenye ligi kuu. Kocha Fadlu hajapata mtu wa kusema kwamba hii ni nafasi yake tayari amejikatia tiketi katika eneo la namba 9. Ukiangalia Simba inaweza sibadilike kuanzia golini mpaka eneo la namba 7, 10 na namba 7, 10 na 11. Lakini kwa namba 9 aidha Ateba ataanza ama ataanza Mukwala. Na ndio swali ambalo lilikuwa lipo kwenye vichwa vya walio wengi kwamba mechi ya fainali ya kwanza nani ataanza. Kwa hiyo mechi ya kwanza imetoa taswira kwamba mechi ya pili kocha anahitaji nini au aje na mpango kazi kiasi gani. Lakini ni kweli Simba changamoto kwenye kufunga, ila kwa sababu alazimika ili kutimiza malengo, alazimika kufunga, basi anatakiwa kutengeneza nafasi nyingi ili wazitumie, kwa sababu washambuliaji wake sio aina ya striker nasema wale clinical kwamba nafasi moja goli moja, ndio nafasi 5 wakati mwingine mpaka 7 akupe goli moja. Ishatokea sana hiyo kwenye ligi kuu. Ni vile tu leo labda siku mchezaji ameamka vizuri asema leo Amekuwa na wakati mzuri anafunga magoli mawili au anafunga matatu hivyo, lakini kiuhalisia Simba hiyo changamoto ya ushambuliaji ipo kuanzia kwenye ligi kuu mpaka kwenye hii michuano ya kombe la shirikisho, kitu ambacho Fadlu nadhani alichokiona mechi iliyopita atakuwa namna ya kufanya ya kutengeneza nafasi nyingi na kuzitumia hizo nafasi ambazo alikuwa anazitengeneza.
Lakini pia Simba ina tatizo la kuruhusu goli. Tumeona bado kwenye ligi kuu ni kama wanaanza kwa pressure ya chini, wakishafungwa ndio wanashtuka. Hii haikupi tahadhari hiyo?
Simba kwenye kombe la shirikisho amefungwa magoli ambayo unasema kwa namna anaweza akawa anazungumzika. Nikisema hivyo sasa kama unanielewa. Kuna yale makosa ambayo nasema hili ni kosa la mtindo wa timu kwenye kujilinda. Lakini kuna magoli ambayo nasema Simba amefungwa, sema hili goli ni kwa sababu fulani alifanya kosa. Na mengi yao ambayo yamewagharimu ni hayo ya fulani alifanya kosa akafanyaje? Yakaenda kufanya wao wakafungwa. Kwa hiyo hakuna haja ya kuyataja hapo magoli, kila mmoja pengine apate nafasi ya kuyaona. Na ndio zilikuwa zile mechi ambazo nasema Simba hakutakiwa pengine kuruhusu goli au anatakiwa kushikilia bomba asifanye kosa akaenda kuadhibiwa. Lakini muda ambao umeutaja wa magoli ya ruhusu Simba sio tu kwenye kombe la shirikisho, hata kwenye ligi kuu. Simba alikuwa na mechi 4 za viporo kabla ya kwenda mchezo wa fainali. Katika mechi 4, mechi moja hajapata hajaruhusu goli. Mechi zilizoruhusu goli, mechi ya Tabora waliruhusu goli dakika ya 70 si 80 na hizi mbili kabla ya robo saa ya kwanza kumalizika tayari kasharuhusu magoli. Maana yake imekuwa ni tatizo endelevu. Ukienda kuangalia mechi ambayo nadhani dhidi ya Constantine, kipindi cha kwanza cha pili tu kinaanza wakaruhusu goli. Kwa hiyo naelewa ni kwamba ni kama vile kuna ile changamoto ya namna gani ambavyo timu imechelewa kuingia kwenye mchezo. Sasa mchezo wa fainali hauhitaji wewe uwe na siku mbaya ama siku nzuri kiasi gani. Unatakiwa kuhakikisha kwamba licha ya ugumu au wa pressure uliokuwa nayo, uhakikishe unatumia nafasi ambazo unazipata, kwa sababu huna tena siku nyingine ya kwenda kujiuliza. Na mbaya zaidi, kombe litakuwa liko pale, mashabiki wa Simba ni wengi kuliko Berkane, kwa pressure ni kubwa. Kwa hiyo mimi sidhani kama Fadlu hajaona hiyo changamoto, ameiona na mimi ataifanyia kazi, kwa sababu ni kitu ambacho kimewagharimu hata kwenye ligi kuu, wameruhusu magoli mapema ambayo aliyofanya kutumia nguvu kubwa kupata ushindi na kupata alama tatu.
Salama, tunaona si ni propaganda ama ni uhalisia. Kabla ya mchezo kulitoka taarifa kwamba mechi ya Simba ni Zanzibar. Tension zikawa kubwa, serikali wakaingilia kati, vitu vikawa vingi sana. Mchezo ukachezwa, Simba akapoteza. Lakini bado watu wana concentrate na Zanzibar, mara Benjamin Mkapa, hawa concentrate na mchezo. Na tumemsikia kocha Fadlu baada ya kumalizika kwa mchezo kwenye press conference alizungumza kama inawezekana wana uwezo hata Simba kucheza michezo yote pale Berkane. Maana yake ni kama naye ameingia katika ule mfumo wa Berkane anaotaka. Unadhani kwa nini Simba wanalilia sana Benjamin Mkapa na sio Amaan Complex kama ambavyo CAF wameshauri mchezo upelekwe kule?
Wanasema mwenye bomba akai chini, mwenye bomba akai foleni na mwenye shughuli akai chini. Yaani ukienda kwenye shughuli yoyote utajua tu hapa mama shughuli au baba shughuli ni yupi, hakika ambazo atakuwa anazifanya. Ndicho ambacho Simba mara zote amekuwa akionyesha wageni wake wote ambao wanakuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwanza sitaki kusema kwamba ni swala la mindset, lakini ndio uhalisia kwamba Simba amekuwa na wakati bora sana. Amebadilisha nyekundu ama blue kwa nyekundu, nyeusi kwa nyekundu, kijani kwa nyekundu katika lile dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo unaelewa ile hali alionayo kwamba mimi pale ndo kila kitu changu. Yaani pale mpinzani akija lazima apate shida. Lazima yani unajua zile lazima ufeel kwamba upo nyumbani na mgeni lazima ufeel kwamba upo ugenini, kuanzia mashabiki lakini hata kile ambacho anakipata kwenye pitch. Kwa hiyo unawaelewa Simba, unawaelewa, lakini Simba anatakiwa kurudisha anatakiwa kukaa chini na kufikiria mara mbili kwamba bado yeye ni Mtanzania. New Amaan Complex iko Tanzania. Simba ashacheza Mapinduzi, ashacheza Muungano, wapi Zanzibar, ashachukua mpaka na mataji nusu fainali ya kombe la shirikisho ambayo imempa nafasi ya kwenda fainali.
Finali.
Alichezea wapi? Kama ni hivyo, kati ya Berkane na yeye nani bado yuko nyumbani? Sitaki kuamini kama Berkane anajua Zanzibar wote kona zake ziko vipi. Sitaki kuamini. Mimi nachoamini hata Simba yani Berkane akatua. Kwa mfano tetesi zilikuwa nasema Simba wamefahamu mpaka Berkane hoteli ambao wamebuka. Tetesi nasema hivi.
Ndio.
Amejuaje kama sio wenyeji huo?
Ndio faida kwa mwenyeji.
Kwa kama wewe ni mwenyeji, thibitisha popote pale bila kujali utaka kucheza hapo au kucheza sehemu nyingine. Unaelewa concern ya Simba kupata mashabiki wengi na ambazo zaidi tiketi ilikuwa ishaanza kukatwa. Unaelewa kwenye mazingira ya ile ni mechi ya fainali, unahitaji watu kutoka maeneo mengi waje kuona huo mchezo. Uwanja wa New Amaan Complex hauwezi kuruhusu kutoka watu wote hao, kutoka watu 15,000 sio 16,000 ama tuseme labda watu 20,000 kwa kulazimisha, labda mfano kwa watu 60,000. Umeelewa hapo? Kwa hiyo unaelewa ni kwamba ni